Na bila shaka tukiachana na yale ambayo ameweza kufahamishwa maelezo mazuri kabisa, tunaelekea moja kwa moja katika uwanja wa Kasarani ambapo tutaweza kusikiza kile ambacho kinaendelea hivi sasa, wakati kocha Sebastien Migne anazungumza na baadhi ya wanahabari kuhusiana na mechi ya Jumapili kati ya Harambee Stars na Ethiopia.
I can tell you, for you, it's better when your national team can participate. Otherwise, maybe your channel will send one or two journalists for the AFCON, no more, and it will be so interesting. It's only my target now. After we have time to regularize everything. I hope the support of the government for it, my president, and but it's sure the victory will help us for that.
Thank you.
Bye-bye.
Thank you so much. Okay. Thanks, eh? You're a legend.
Saidia, saidia.
Next, Gary, just do a quick PTC here.
Nipe hiyo ingine.
Just boss.
Na Sebastien Migne akaweza kuzungumza na baadhi ya wanahabari. Ni mojawapo ya vikao ambavyo kwa vinasubiriwa sana kuweza kutoa matarajio yake kuhusiana na mechi ya kesho, kuweza kuangalia alijifunza vitu vipi katika ile mechi ya kwanza ya Jumatano dhidi ya Ethiopia na ataweza kufanya marekebisho gani. Maanake amini usiamini ni kwamba safari ya kombe la mataifa bingwa barani Afrika ipo mikononi mwetu, ni kwamba tukimtandika Ethiopia siku ya Jumapili tumeenda. Na nakumbuka kwamba Wakenya wameweza kusubiri sana kuweza kuona Harambee Stars ikicheza mashindano kama haya. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba alizungumza akiwa Ethiopia, amezungumza akiwa hapa nchini Kenya, watu wajitokeze kwa wingi. Jana waziri wa michezo ameweza kusema tayari kwamba hamna ada ama ya kiingilio, kwamba watu waende zao pale bure.
Ya kiingilio.
Na mimi na imani kwamba hata wewe Hassan Mugambi una mchango mkubwa wa kuweza kuzungumza na wakuu wetu wa polisi kuhakikisha kwamba polisi wanawekwa wengi.
Bila shaka
Maana kumbuka, panapokuwa na jambo la bure watu wanakwenda wengi. Kwa tusipokuwa na mpangilio, huenda pia tukahujumu utaratibu wa mechi kama hizi na tukapata pigo na tukakosa nafasi ya kwenda hata kama tutashinda. Kwa hiyo usalama uwe kwa wingi, wananchi waende pale na watu wawe kidogo wazungumze mambo ya kutia moyo wachezaji. Maanake najua lile jopo langu Hisia na Beki Mwamburi baada ya muda usio kwa mrefu watakuwa wanachambua kwa kina.
mtakuwa mnachanganua swala hili na kujua
Na kwa hiyo pia wewe utakuwa unaelekea katika uwanja wa Kasarani Jumapili.
bila shaka.